Kwa hiyo kama Bwana atakupigania, lazima Bwana ataongea na wewe juu ya hicho anachoenda kukupigania. Maanake Bwana atakuwa anaongea na wewe juu ya mapito unayoyapitia. Kwa hiyo yale unayoyapitia magumu unayoyaona yanayokushinda, Mungu atasema na wewe namna ya wewe kuyakabili. Kuisikia sauti ya Mungu kwa mwanamke mcha Mungu inakufanya wewe utengeneze utamaduni wa kabla hujaamua, kabla hujasema, kabla hujafanya, ulize Mungu anasemaje. Na kabla hujafanya jambo lolote ujiulize, je, jambo hili mbele za Mungu linampendeza? Kwa hiyo mwanamke mcha Mungu wa thamani, hautasikia kinywa chake kinatoa matukano, hautasikia kinywa chake kina ubishi, wala hautasikia kinywa chake kinatoa kauli zenye utata. Kwa nini? Kabla hajasema anauliza Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuruhusu ukaachilia matukano kutoka kwenye kinywa chako ikiwa yeye yuko ndani yako. Na Biblia imetufundisha sisi sote ni hekalu la Roho wa Mungu. Kama ni hekalu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo Roho wa Mungu akikaa ndani yetu anatusemesha. Wakati anatusemesha tunasikia. Kwa hiyo kuna makatazo na maonyo na mafundisho tunayotakiwa kuyasikia.